To me, kufikiria ati niko na wasiwasi, hii si nyumba yangu, na hata kama ni nyumba yangu, ile miaka nimekuja, mimi ndio huyu after nimetoka jela, ndio huyu sasa hapa. Sasa ile miaka nimekaa, nimemuona Mungu. Mambo mengine inaweza kutokezea Mungu akitaka kujua kama wewe unamwamini, unamjua. Alimwambia Musa, nimefanya Farao awe na kichwa ngumu ili niweze kuonyesha nguvu zangu. Kanisa ni la nani? Yesu anamwambia yule mfalme, isipokuwa ni Baba amekupatia nafasi, uniwezi. So inasema hivi John 17:14 inasema, Yesu akasema, nilipowapatia neno lako dunia iliwachukia. How do you think ukiwa na neno la Mungu utapendwa na watu walio na mapepo? Si mara ya kwanza. It's not the first thing. Mimi nimetoka jela 1989, nikaokoka, nikahubiri jela, the first Kenya, first Africa. Mtu alikaa jela akatoka akaja akaanza kuhubiri na mkokoteni, nabebea watu mzigo, nauza maembe, nauza na whatever, mpaka nifike hapa leo hii niwe na hofu hata wacha ya kiwanja yangu mwenyewe ya kufa, niwe na hofu namna gani? I know my father, I know the God I serve. Na anything ikihappen, mbingu inajua. Mungu alimwambia Joseph, chukua mtoto mwende, kwa sababu huyu mfalme anataka kuua mtoto. Akamwambia rudi sasa, amekwisha kufa. Akamwambia Musa toka. Musa alipoenda, Mungu akamwambia sasa nataka urudi uende kwa Farao. Musa akasema mimi ni nani niende kwa Farao? Akamwambia I will go with you. Kanisa haijabomolewa, kanisa haijabomolewa, iko hapa Uhuru Highway na Haile Selassie. Na kama wanapanga kubomoa, John 8:44 inasema mnafanya kazi ya ibilisi baba yenyu, hamna ukweli, sababu ndani yenyu hamkuzaliwa na ukweli na baba yenyu hajawahi kuwa na ukweli. Sasa mwenye kubomoa kanisa abomoe tu, kwani yeye atakaa miaka mingapi hapa? Tulikuwa na Michuki, wakasema tuna